Mwaka 1963 huko nchini India, anazaliwa mtoto wa kike aitwaye Vijay Kumar katika familia Mzee Gangana. Akizidi kukua, watu walipenda sana kumuita Viji. Mwanamke huyu anakuja kuolewa na akiwa na miaka 34 tu anafariki dunia. Imekaa kama stori ya kawaida ya watu wengi, kuzaliwa, kufunga ndoa, kisha kufariki. Isipokuwa kwa mwanamke huyu, kifo chake kimeacha maswali mengi kuliko majibu. Moja ya mambo yaliyochochea maswali haya ni madai ya kuwa mume wake ndiye aliyehusika na kifo hicho, na kubwa zaidi, mume wake ni mtu maarufu ulimwenguni anayezunguka kila kona ya dunia akiwaelimisha watu kuhusu kuishi vizuri na kuitunza dunia kwa kupanda mamilioni ya miti. Je, mtu huyu ni nani? Na je, ilikuwaje katika kifo hichi? Na kwa nini anahusishwa? Ungana nami mwanzo mpaka mwisho, lakini kabla hatujaendelea, naomba nikupe sekunde kadhaa uweze kulike video hii. Na imani umemaliza. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Katika moja ya video nilizokuwekea hapa Bongo Fasta, nilikuandalia makala kuhusu Sadhguru, mwalimu na mzungumzaji ambaye anasaidia mamilioni ya watu kuishi maisha bora na kutambua uwezo wao wa ndani. Kama nilivyokueleza kwenye video hiyo, Sadhguru amekuwa akikosolewa sana na watu kwa mambo mbalimbali, maisha yake binafsi na hata mafundisho yake. Moja ya tuhuma nzito alizowahi kukabiliwa nazo ni kuhusu kifo cha mkewe Viji. Baada ya mke wake kufariki mnamo mwaka 1997, miezi 6 baadaye, madai yaliibuka ya kwamba aliyehusika na kifo hicho si mwingine bali ni Sadhguru. Jambo lililoteka umakini wa watu wengi juu ya kesi hiyo ni ukweli kwamba aliyefikisha mashtaka hayo polisi ni baba wa mwanamke huyo, yaani mkwe wake Sadhguru. Wapo waliodai kuwa huo ulikuwa ni mpango wa watu wabaya wasiompenda Sadhguru na wamefanya hivyo ili kumchafua aonekane mtu mbaya mbele za watu. Angalizo, makala hii itaeleza mazingira ya kifo cha Viji, mke wa Sadhguru, kwa kuchunguza taarifa mbalimbali zilizotolewa, kuanzia ripoti iliyoandikwa kwa maelezo ya baba yake Viji pamoja na ripoti ya mwisho ya polisi. Lakini kuna maswali mengi ya kujiuliza hapa. Kabla ya kifo cha mke wake, je, Sadhguru aliishi vipi na mwenza wake? Ngoja tugusie kidogo maisha yao ya ndoa na hapo tutapata mwanga juu ya kilichokuwa kinaendelea nyuma ya pazia. Viji na Sadhguru walioana mnamo tarehe 20 mwezi wa 5 mwaka 1985 huko Tirupur. Wakati huo Viji alikuwa mhitimu wa masuala ya biashara na alikuwa akifanya kazi benki katika moja ya majimbo huko India liitwalo Bangalore. Sadhguru alikuwa mhitimu wa fasihi ya Kiingereza na aliyekuwa amejiajiri. Uhusiano wao ulianza mapema miaka 1980 baada ya wawili hao kukutana kwenye sehemu ya kununua chakula. Wakati huo Sadhguru alikuwa mfugaji wa kuku na alikuwa amealikwa mahali pale na moja ya rafiki zake Viji, na hii ndiyo ilikuwa mara ya kwanza kwa wawili hawa kuonana. Mara baada ya kufahamiana, walianza kutumiana barua za hapa na pale, baadaye wakawa wapenzi na hatimaye wakafunga ndoa. Baada ya ndoa, waliishi pamoja huko Mysore na baadaye walihamia Bangalore. Huko walibahatika kupata mtoto wao wa kike. Katika maisha yao ya ndoa, kumewahi kuripotiwa changamoto kadhaa ambazo kwa namna moja au nyingine zinaaminika kumfanya baba wa binti huyo kwenda kufungua kesi polisi akimtuhumu Sadhguru kwa kifo cha mtoto wake. Mzee Gangana ambaye ni baba yake Viji alikwenda kuripoti polisi huko Bangalore mnamo tarehe 12 mwezi wa 8 mwaka 1997, ikiwa ni miezi 6 tu baada ya kifo cha Viji, akimshutumu Sadhguru kwa mauaji ya binti yake. Ripoti hii yenye kurasa 4 iliyotafsiriwa kutoka Kikanada na kuingia Kiingereza ilisema maneno yafuatayo: Aliwaona Viji na Sadhguru kwa mara ya mwisho tarehe 15 mwezi wa 6 mwaka 1996 walipomtembelea huko Bangalore. Walisema wanaenda Mysore na watapiga simu baada ya kufika, lakini hakupokea simu wala barua kutoka kwao hadi tarehe 23 mwezi wa kwanza mwaka 1997. Hii ilikuwa ni zaidi ya mwaka mmoja kukiwa hakuna mawasiliano kati yake na binti yake aliyekuwa ameolewa na Sadhguru. Na siku hiyo alipopigiwa simu majira ya saa 6 dakika 45 mchana, Haikuwa ni simu ya salamu, bali alipigiwa simu na Bwana Heba, mfuasi wa Sadhguru, ambaye alimpa taarifa kwamba binti yake Viji alikuwa amefariki na maiti yake itachomwa siku inayofuata, yaani tarehe 24 mwezi wa kwanza mwaka 1997 majira ya saa 12 asubuhi. Mzee Gangana akawaomba wasiuchome mwili huo hadi familia ya binti huyo itakapofika. Hivyo baba yake Viji na wanafamilia wengine walijiandaa na kuanza safari kuelekea msibani. Mzee huyo alipiga simu tena majira ya saa 8 mchana na kusisitiza kuwa maiti isichomwe hadi atakapofika. Familia ya Viji ilifika Isha Ashram huko Coimbatore majira ya saa 4 asubuhi mnamo tarehe 24 mwezi wa kwanza mwaka 1997, na walipofika walikuta mwili wa binti yao umekwisha chomwa tayari. Hakuna walichoona zaidi ya majivu tu. Baba yake Viji alimuuliza Sadhguru maswali kadhaa, lakini hakupata majibu ya kuridhisha. Sababu ya kifo ni nini? Je, kuna daktari aliyemchunguza Viji ili kuthibitisha chanzo cha kifo hicho? Hatuna desturi ya kuchoma maiti. Kwa nini ulichoma maiti? Je, ulichukua kibali cha polisi kwa maofisa wanaohusika kabla ya kuchoma maiti? Ripoti hii pia inabainisha kwamba hata mahali pa kuchomea maiti hiyo huenda hapakuwa na ruhusa yoyote kutoka kwa mamlaka zinazohusika. Baada ya maswali haya kukosa majibu, ilitoa hisia mbaya kwamba Viji hakufa kifo cha kawaida. Yawezekana aliuawa kwa kukabwa au kwa kupewa sumu au kwa namna nyingine yoyote. Tuhuma hii inathibitishwa kwa kusapotiwa na matukio matatu. La kwanza, Viji alikuwa akilalamika mara kwa mara kuhusu Sadhguru kuwa na wanawake wengine. Hii inatajwa kwa namna moja ama nyingine huweza kuwa sababu iliyopelekea kifo chake. Yawezekana Sadhguru alimwekea sumu au kumkaba mkewe baada ya ugomvi wao juu ya Sadhguru kukosa uaminifu katika ndoa yake. Namba 2. Tukio la mwaka 1995. Inadaiwa siku moja mwaka huo, Viji alifikishwa nyumbani kwao Bangalore kutoka Coimbatore akiwa amepoteza fahamu. Baadaye alipoulizwa, Viji aliwaambia kuwa alipewa dawa za usingizi kwa nguvu na mumewe. Hii inaelezwa kuwa si mara ya kwanza kwa tukio hilo kutokea. Maisha ya kupewa dawa za usingizi kwa lazima yaliendelea hata siku zilizofuata. Swali ambalo linakosa majibu ni je, hizi dawa alizopewa hadi kupoteza fahamu zilikuwa kwa ajili ya nini na kwa nini alazimishwa kupewa dawa hizo kwa nguvu? Hii inatajwa kuwa huenda ikawa sababu nyingine ya kifo cha mwanamke huyu. Yawezekana alipewa dawa zilizomzidi na hivyo ikasababisha kifo chake. Namba 3 ni kitendo cha kuchoma maiti licha ya kusisitiza asichomwe. Wasiwasi unaoibuka hapa ni kuwa kuna kitu kilikuwa kinafichwa, ama pengine kungekuwa na ushahidi fulani ambao ungetoa majibu juu ya kifo cha Viji. Kwa nini Viji alichomwa na hakuzikwa? Baba yake Viji aliweka wazi kuwa kuchoma maiti si kawaida yao. Jambo hili halikuwa la kifamilia tu, kwani liligeuka kuwa jambo kubwa sana, hasa baada ya vyombo vya habari kuanza kufuatilia tukio hili. Polisi walianza uchunguzi wao, walitumia miezi 8 kuchunguza madai hayo na hata kumhoji Sadhguru kuhusu matukio yaliyopelekea kifo cha mkewe. Daktari wa taasisi ya Isha, mahali ambapo Viji alikuwa akiishi, daktari alieleza kuwa chanzo cha mshtuko wa moyo kinaweza kuwa matokeo ya msongo wa mawazo au sonona, ajali, ugonjwa wa moyo au kuumwa na nyoka. Lakini watu takriban 45 walipohojiwa na polisi walisema kwamba Viji na Sadhguru waliishi maisha ya kawaida yenye furaha na hawakuwahi kuona tofauti yoyote kati yao. Walipoulizwa kuhusu chanzo cha kifo cha Viji, walidai kuwa alijifanyia mahasamadhi. Katika utamaduni wa Kihindu kuna jambo linaloitwa mahasamadhi. Jambo hili linamaanisha kwamba mtu anaweza kujitoa nje ya mwili wake, yaani anaweza kujitenga kati ya mwili na roho. Katika mchakato huu wengine hupoteza maisha kabisa, na ndio maana mashahidi hao walikuwa na ujasiri wa kusema kuwa Viji alikufa baada ya kujifanyia mahasamadhi. Polisi katika kufuatilia suala hili kwa kina, walikusanya baadhi ya majivu na mifupa yake na kufanya uchunguzi wa kitaalamu. Hata hivyo, hawakupata dalili zozote za sumu kwenye sampuli walizochukua. Kwa kuwa uchunguzi huo wa kitaalamu haukutoa sababu yoyote ya kutilia shaka na hakuna uchunguzi wa maiti uliofanyika kwenye mwili huo, chaguo pekee lililobaki lilikuwa ni kutegemea ushahidi wa mdomo wa daktari ambaye aliwaambia polisi kuwa chanzo cha kifo kinaweza kuwa msongo wa mawazo. Ripoti hiyo inasema kuwa sababu sahihi ya kifo haikuweza kupatikana bila uchunguzi wa maiti.
Na kwa sababu maiti ilichomwa, sababu ya kifo haikuweza kuchunguzwa zaidi, na mnamo tarehe 8 Januari mwaka 1999 mahakama ilifuta kesi hiyo kwa ukosefu wa ushahidi. Hili ni jambo la muhimu sana kulizingatia na kulielewa. Polisi hawakufunga kesi kwa sababu walimuona Sadhguru hana hatia, walifunga kwa kukosa ushahidi. Na kwa nini ushahidi ulikosekana? Kwa sababu hapakuwa na postmortem, yaani uchunguzi uliofanywa katika mwili wa marehemu, kwani mwili huo ulichomwa haraka haraka, hivyo kuuchoma mwili huo kulifuta uwezekano wote wa kupata ushahidi. Kutokana na hilo, basi tukubali kuwa Viji alikufa kwa mshtuko wa moyo kama daktari alivyothibitisha. Je, nini kilisababisha afya ya Viji kudhoofika tena akiwa katika umri mdogo? Kumbuka kuwa Viji alikuwa akilalamika kwa wazazi wake kuhusu kumeza vidonge vya usingizi kwa lazima. Inawezekana kabisa matumizi ya mara kwa mara ya dawa hizo ndiyo yaliyosababisha kifo chake. Kuchomwa kwa maiti kulifuta uwezekano wote wa kupata ushahidi. Polisi walisema kuwa hakuna chochote kinachoweza kuashiria kama Viji aliuawa. Jambo moja la mwisho linaloleta utata kuhusu tukio hili ni kuwa ripoti ya polisi haikusema lolote kuhusu kumhoji Sadhguru. Polisi walimhoji baba yake Viji na mashahidi walioko Isha, lakini hawatoi ripoti juu ya kumhoji Sadhguru ambaye ni mshtakiwa mkuu katika kesi hiyo. Baba yake Viji alimshutumu mkwe wake Sadhguru kwa kuchoma mwili wa mwanawe haraka, kumpa dawa za usingizi ambazo huweza zilisababisha kifo chake, lakini polisi wanadaiwa kuto kumhoji lolote kuhusu hayo. Maiti ya Viji ilichomwa haraka haraka licha ya baba yake kusisitiza mara mbili mbili kuwa wasichome maiti hiyo, lakini ripoti ya polisi haikujibu kwa nini hili lilifanywa, na polisi wanadaiwa kuto kujishughulisha kulichunguza hili. Viji alikuwa akilalamika mara kwa mara kwa wazazi wake kuhusu mambo ya Sadhguru na wanawake. Polisi hawakuonekana kuchunguza tuhuma hizi ili kujua kwamba huenda zilisababisha ugomvi ambao ulisababisha kifo cha Viji. Viji aliwahi kupelekwa kwa wazazi wake akiwa hajitambui, na alipoulizwa baadaye aliwaambia kuwa alipewa dawa za usingizi kwa nguvu. Lakini pia inadaiwa hakuna uchunguzi kutoka kwa polisi juu ya hili, na ripoti ya polisi haikueleza kabisa kuhusu tukio hili. Kulikuwa na daktari aliyedai kuwepo katika eneo la tukio wakati Viji anapambania uhai wake, na alimkuta akipumua kwa shida. Anathibitisha kwa polisi kwamba Viji alikufa kwa mshtuko wa moyo. Waumini wa Isha wanakanusha hili na kudai kuwa Viji alikufa wakati wa kufanya mahasamadhi. Kuna mkanganyiko hapa, lakini pia ripoti ya polisi haikueleza lolote. Kwa nini polisi hawakuchunguza vitu hivi vinavyoonekana vya msingi? Hadi leo hakuna majibu ya kueleweka. Sadhguru anaendelea na maisha yake ya kawaida na amezidi kuwabariki watu wengi kwa mafundisho yake. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema. Niandikie kwenye comment, je, unahisi Sadhguru alihusika au ni mambo tu nyuma ya pazia yametengenezwa ili kumchafua? Tukutane tena kwenye video nyingine.